Alright. Kutoka Sam Nujoma Road mpaka Morogoro Road, Kijenge Road mpaka Kikatiti Road. Hii ni official countdown ya Amplify. Jioni zetu ndio hizi. Millard Ayo ndio huyu, mimi Millardayo. Niko na Frida Amani, the one and only. Tuko hapa mpaka 12 jioni kupitia Amplify. Tunasikika kutoka kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni.
Oh yes.
88.5 Dar es Salaam, 88.1 A Town pamoja na Rock City.
No.
Yeah. Sasa ni time ya paper number 2, page number 2 kwenye Amplify Clouds FM katika zile page zote 4. Hii ya leo inatoka kwenye wilaya inaitwa Namtumbo. Inatoka kwenye wilaya ambayo inaitwa Namtumbo, ambapo kuna gumzo la mke kudaiwa kuwaua watoto wa mke mwenzie kwa sababu wa mke mwenzie ni weupe, wa kwake ni weusi.
I see. Kiboko.
Yeah.
Mungu wangu.
Yeah. Moja ya habari gumzo ni tukio lililotokea mkoani Ruvuma ambako mwanamke mmoja anatuhumiwa kuwaua watoto watatu wa mke mwenzake, chanzo ikidaiwa kuwa ni wivu wa rangi ya ngozi ya watoto hao. Yaani watoto hao ambao amewaua ni weupe, lakini watoto wa mwanamke huyo ambaye anatuhumiwa kufanya mauaji hayo watoto wake ni weusi. Mkuu wa wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma, Ngolo Malenya, amefika eneo la kitongoji cha Kuizombe, mtaa wa Mkulukugulu, kata ya Lusewa wilayani huko, ambako mtuhumiwa Wande Luchangula miaka 30, mwanamke ambaye amewaua watoto wao watatu wa mke mwenzake kwa kukata na panga, anadaiwa kufanya hivyo kwa kukata na panga kisha kuchoma nyumba ya familia. Chanzo kikiwa ni mama huyo kuwa na wivu kwa kuwa watoto wa mke mwenzie ni weupe na anaamini wamependelewa na baba yao kuliko wa kwake ambao ni weusi. Mashuhuda wa tukio hilo ambao ni watoto waliobaki nyumbani wamesema mtuhumiwa alianza kwa kumuita mtoto mmoja na kumpa ujumbe kuwa aende akamwambie mama yake ajiandae kuzaa tena watoto wengine. Baadaye alimchukua mmoja wa mapacha aliyekuwa akicheza nje akaingia naye ndani, akamlaza karibu na mwenzake, kisha akaanza kuwashambulia kwa mapanga hadi kufariki. Kisha alielekea pia kwa mtoto wa tatu Lugola aliyekuwa amelala uwanjani akiwa na hali dhaifu kiafya na kumkata kichwani kwa panga kisha kumtenganisha kichwa na kiwiliwili chake.
Mungu wangu.
Huyu ni mkuu wa wilaya ya Namtumbo anaelezea.
Kati ya wake hawa watatu kuna wengine walikuwa wakipendelewa na mzee Lutemla. Wapo ambao wanaweza wakaugawanya upendo, wapo wengine hawawezi kabisa. Hizo ni hali za kibinadamu. Kwa hiyo alikuwa na wake watatu, ni haki yake, hana makosa kuoa wake watatu. Mke mkubwa akiwa na watoto 11, mke wa pili akiwa na watoto 9 na mke wa tatu akiwa na watoto 4. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba kulikuwepo na chuki ambazo inaonekana kuna watoto walikuwa wanapendelewa na watoto wengine hawapendelewi. Mimi nawaelewa kabisa, nyinyi ni ndugu zangu, Wasukuma wenzangu, lakini bado kuna kale kahali kakupenda wanawake weupe na kuna kale kahali kakupenda watoto weupe. Najua mnacheka, si mnafahamu na wadanganya. Hampendi wanawake weupe? Mnapenda. Na haya yote ndiyo chanzo cha haya matatizo. Inavyosemekana watoto wa mke wa pili, yule aliyefanya haya mauaji, watoto wake walikuwa wakichapwa kwa sababu wengi ni weusi. Kwa hiyo niwaombe sana sana wale wenye wake zaidi ya mmoja, wapendeni wake zenu sawa sawa.
Wapumzike kwa amani au malaika wa Mungu.
Inasikitisha. Yani.
Wote watatu.
Mungu wangu. Yaani bado mpaka leo kuna watu wanaangalia hiyo mweupe mweusi nini nini kupata.
Very sad.
Very sad. Da.
Hiyo ni hesabu ya Amplify kwenye page namba 2.